Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Nandy pamoja na Bill Nass Bilnenga. Sasa sakata la Nandy na mchumba wake Bill Nass limechukua sura mpya baada ya Nandy kuonekana amevua pete kabisa na kudhihirisha kwamba yale yaliyokuwa yakisemwa katika penzi lao kwamba wametofautiana ni kweli na watakuwa wameachana kabisa, kwa sababu Nandy ameamua kabisa kuvua ile pete ambayo alivishwa na Bill Nass na sasa hivi anatembea mkono ukiwa hauna pete kabisa, kitu ambacho kimezua maneno mengi katika mitandao, ukizingatia na yale ambayo Nandy alikuwa akiyaposti kwenye mtandao kusema kwamba moyo wake umevunjika. Kwa hiyo tumeweza kupata jibu moja kwamba kati yao hakuna maelewano mazuri na pete imedumu tu kwa miezi 6 katika kidole, baada ya hapo imeweza kuvuliwa. Ni kwamba ni kitu gani kikubwa ambacho kimepelekea mahusiano yao yakaweza kuvunjika? Watu wanashangaa, mbona watu walikuwa wanapendana sana, imekuwaje? Lakini hatuwezi jua sababu kubwa ni nini ambayo imepelekea wawili hawa kuweza kutofautiana, lakini yote ni yote, mapenzi bwana, da, mapenzi kitu kingine, asikwambie mtu. Kuna muda yanakupa furaha, kuna muda yanakupa huzuni, lakini ndio hivyo, unajua hauwezi kuwa perfect kila siku, lazima kuna muda upitie changamoto ili katika historia yako ya mapenzi uje uhadisie vitu vikubwa. Nandy siku mbili zilizopita alianza kwa kuposti ua jeusi katika Instagram page yake, kitu ambacho kilizua mjadala mkubwa sana, kwa sababu hayo maua meusi tumeyaona, kuna watu walipostiwa na yakaa na madhara katika mahusiano yao, na akaandika kabisa heart broken, kwamba moyo umevunjika. Yani amevunjwa vunjwa moyo, watu wakasema ah, kiki nayo hii, anataka kutoa wimbo huyu, moyo unavunjikaje? Bill Nass anavyokupenda hivyo, moyo utavunjika. Wengine wakasema yaweza kuwa Bill Nass anampenda, lakini mwanamke ana mambo mengi, kwa hiyo Bill Nass akaona haiwezekani kuendelea kuumia, ndio maana naye akaamua kumvunja moyo. Umeona comment ambavyo zikawa zinaunganishwa. Na Nandy alivyoposti lile ua jeusi kupitia Instagram page yake, wengi sana walienda kucomment. Niliona comment ya Romy Jones ambayo iliweza kuturudisha nyuma kutokana na watu ambao wamewahi kupostiwa ua jeusi na matokeo yake tukayaona. Romy alicomment kwamba hili ua linanikumbusha mwaka 1774 kule South Africa. Umeona ile comment ya Romy iliturejesha mpaka tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018, Zari the Boss Lady alivyoposti ua jeusi kwa kumwambia Diamond Platnumz kwamba wamefika mwisho katika mahusiano yao. Kwa hiyo watu wakawa wanasema kwamba mnaweza mkamchukulia Nandy ni kiki, hata Zari mwanzoni alichukuliwa kama kiki na mwisho siku lile ua likafanya kazi, ndio maana hata Romy alikuja kucomment hivi. Kwa hiyo comment zikawa nyingi, wengine wakawa wanampa pole Nenga, wanamwambia pole sijui nini, vitu kama hivyo. Hakuishia pale, Nandy alienda katika Insta story yake akaendelea kuwa anaposti vitu, anaandika not everything is a drama, some we don't entertain drama. Akaja akaandika tena happiness is everything, kwamba furaha ni kila kitu, amani, furaha, yani ukiwa happy muda wote ni kila kitu, kuliko kuwa unajilazimisha, unasema una mpenzi lakini anakuumizaga tu, una yale maumivu ya moyo, unahesabu tu kwamba jamii itanionaje. I mean, labda alikuwa akimaanisha hivyo. Na hapa alivyoandika kwamba not everything is a drama, kwamba sio kila kitu ni makiki, maigizo tunakuwa tunafanya, wengine hatu entertain, hatufanyi hayo mambo, hatupendi kuwa tunafanya drama. Kwa hiyo akawa anamaanisha lile ua aliloposti sio drama, sio kiki kama ambavyo watu mnachukulia kwamba kuna ngoma mpya anataka kutoa, kwa sababu Nandy si mtu wa makiki hata akiwaga anatoa ngoma zake, umeona. Kwa akamaanisha kwamba sio kila kitu ni kiki, wengine hatu entertain hizi kiki, yani hatuzifagiliagi. Kwa hiyo muamini kwamba alichoposti mchana, ile heart broken na lile ua jeusi, ni kweli yeye na Bill Nass wamefika mwisho. Basi watu wakasema okay, sisi tunakutakia kila laheri kama mmeamua, nani wa kupinga. Baada ya pale Nandy alienda kumunfollow Bill Nass. Bill Nass pia amemunfollow Nandy, haonekani katika Instagram page zao. Ukienda huwezi kumkuta Nandy, huwezi kumkuta Bill Nass. Ni kwamba kila mmoja kamunfollow mwenzie. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea hapa katikati, ni kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea, na nahisi sijui ni nani kamkosea mwenzie. Tukiendelea na story ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao, Nandy amekuwa akivishwa mengi sana ambayo yanaendelea kuzungumzika huko, ingawa hatujapata ukweli na uthibitisho wake kwamba ni ya kweli ameyafanya, kwa sababu mkweli wa kuthibitisha hayo ni Nandy mwenyewe, ila wajuzi wa mambo kwenye mitandao wanazungumza mambo mengi sana. Miongoni mwa kapo ambao ilikuwa inapendwa sana, watu walikuwa wanatamani kuona siku moja ndoa yao ikitokea, lakini sasa tayari siku ya jana zimeanza kutrend picha Nandy akiwa amevua pete, kama ambavyo unatazama hizo picha. Nandy alikuwa popote pale anaenda na pete yake. Na kwa ambaye unajiuliza ni pete gani, tarehe 10 mwezi Aprili Nandy alivishwa pete rasmi na Billnass kuwa mchumba wake. Nakumbuka Nandy alikuwa katika show ya Oma pale TVE. Alikuwa akifanya show pale TVE kwenye kipindi chao kinaitwa Oma. Billnass akaenda pale akamsurprise, akamemvisha pete. Na kesho yake ilikuwa ni birthday ya Nenga Billnass. Nandy alisherehekea birthday ya mchumba wake kwa mara ya kwanza, kwa sababu walikuwa ni wapenzi tu. Na ukumbuke watu hawa wamepitia changamoto nyingi huko nyuma, zile mambo zao za mavideo. Nandy akatoka kudate na Billnass wakaachana, Nandy akadate na Ruge, Ruge akafariki, Billnass akadate na watu wengine huko, hatimaye wakaja kuamua kurejeana baada ya Ruge kufariki. Kwa hiyo ni watu ambao watu wengi tulikuwa tunatamani kuona kapo yao ikiwa pamoja na wakifikia hatua kubwa ya kufunga ndoa. Lakini katika familia ya Nandy kuna maneno fulani ambayo yalitokaga kipindi fulani hivi, ndugu zake walifanya interview, wengi hawakufurahia. Ikaonekana kama yani familia ya Nandy yani kama vile haimkubali sana Billnass kuwa na mtoto wao. Na kinachoonekana pale ni kipato, ni kwamba Nandy anaonekana ana mtonyo mkubwa kuliko Billnass, kwa sababu siku Nandy anafungua Nandy Bridal, mama yake alifanya interview akaulizwa kuhusiana na mapenzi ya mtoto wake pamoja na Billnass, ule uhusiano nini, akasema wao hawawezi kupingana na Nandy, yoyote yule atakayemleta watamkubali. Na ukumbuke muda huo Billnass ameshamvisha pete, lakini wanasema yoyote atakayemleta watamkubali. Na akamwambia mama, una maana gani? Akasema unajua wao katika familia bado hawajamtambua Billnass ile paseni kumtambua kabisa, kwa sababu zile ni pete zao za majukwaani. Kama familia hawaitambui ile pete, anatakiwa Billnass aje aende kwa Nandy akamvishe pete kabisa ile ya kifamilia, unajua eh? So ile pete ya jukwaani kama familia hawaitambui, umeona. Lakini pia dadake Nandy akafanywa interview siku hiyo hiyo, akasema kwamba kuulizwa Nandy kuhusu kuingia katika ndoa, akasema yeye hahafikiani na Nandy kuolewa hivi karibuni, kwa sababu hata yeye alivishwa pete afu akakaa kama miaka mingapi ndo akaolewa. Kwa anataka waendelee kukaa hivyo hivyo, na unajua mambo ya kuendelea kukaa hivyo hivyo kuna mengi yanaibuka, bora hata wangefunga ndoa haraka, unaona, wakahesabika kama ni mke na mume. Akasema yeye yani hapendi Nandy akaolewa hivyo, yani anatamani aendelee kwanza, aendelee kutafuta pesa nini. Kwa hiyo inavyoonekana Nandy ana hela sana, afa anaisaidia familia yake. Wanahisi kwamba atakapoolewa mapema na Nenga zile pesa zitakuwa zinatoka kimamlaka, kwa sababu atakuwa tayari ashakuwa mke wa mtu. Tunajua ukishaolewa mume wako anakuwa na kauli pia, tena anakuwa na kauli ya juu kuliko mtu mwingine, kwa sababu yeye ndo anaweza kukuruhusu kwenda sehemu akakuzuia, akakuruhusu kufanya kitu fulani akakuzuia. Kwa hiyo kama familia walikuwa wanaona mtoto wao bado mdogo sana kujiingiza katika majukumu ya ndoa, ukizingatia anaenda kumuoa, inasemekanaga kwamba Nandy anamzidi Billnass kipato. Kwa hiyo familia kama inaona inakuwaje hapa? Kwa hiyo hata familia yake pia ni kama haikuwa ridhaa hivi. Ndio maana watu wengi wanasema baada ya Nandy kuanza kuposti haya madude, maua meusi, sijui manini, heart broken, sijui manini nini, kwamba upande wa familia yake pia wanaweza wakawa wamefurahi, kwa sababu hawakutamani sana kuona Nandy na Billnass wakioana. Sasa da, pete imevuliwa kwenye kidole, Nandy anatembea bila pete, tayari jini mkatakamba ameshaingia katika hili penzi, kitu ambacho wengi walikuwa wanatamani kuwaona wawili hawa wakioana. Binafsi mimi nilikuwa napenda sana kapo yao. Ni watu fulani ambao kuna changamoto fulani za kimapenzi wamezipitia, alafu kihistoria chao cha mapenzi kinavutia. Kama uliokutazama interview moja uliokufanya na Millard, walikuwa wote wawili, yani namna ambavyo wanaelezea walivyo meet for the first time, date yao ya kwanza, yani kitu fulani ambacho kinapendeza, yani historia yao ilikuwa nzuri. So watu wengi walikuwa wanatamani kuona wawili hawa wakioana, lakini jini mkatakamba tayari ameshaingiza mambo yake. Kuna mtu mmoja ambaye amekuwa akimsupport sana Nandy, lakini pia hivi karibuni alikuwa akimsupport Billnass baada ya Billnass kumvisha pete Nandy, anaitwa The Original East. Kuna kitu aliandika, kitu ambacho kilizua maneno mengi, na mimi nikasema oh, kwa sababu ni rafiki wa Nandy yaweza kuwa kweli, hatuwezi kama kubisha sana. Aliposti ile picha ya Nandy ambayo tayari ameshavua pete na kusema kwamba sijui ile pete ilikuwa ni shingapi, kama vipi tuipeleke Sonara. Haki kimoyomoyo nimefurahi. All I wanted after Ruge, Nandy angedate na kina Majizo, si bado hajaoa? Kama sio Majizo basi wa baba fulani hivyo maana, ila ninavyowajua wiki tu atarudiana. Huyu Nandy kama karogwa anadundwa, ila yupo tu, si umuuchebe tu jamani. Haki na waapia, kesho mtaona pete tena. Okay, akimaanisha kwamba yeye amefurahi sana kimoyomoyo. Kwanza anauliza ile pete aliyovishwa Nandy na Nenga ilikuwa bei gani, waipeleke kwa Sonara. Lakini pia anasema ambacho alitamani yeye kumwona Nandy baada ya Ruge kufariki akidate na watu wamiliki wa mamidia kina Majizo au baba fulani hivi wenye mtonyo, lakini anavyojua hawa watu wiki tu watarudiana kwa sababu wanapendana. Nandy anampenda sana Billnass, hii iko dhahiri. Na akasema kwamba Nandy mbona kama Ana kichwa yani sijui amerogwa, anadundwa, lakini yupo hapa. Ndipo ambapo palileta maneno. Kwa hiyo inaonekana kumbe eti Billnass anampigaga Nandy. Mimi sina uhakika katika hili kwenye kupigwa kwa sababu sijai kushuhudia ugomvi wao, lakini ni story ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao kwamba Nenga anampiga sana Nandy, na chanzo cha Nenga kumpiga Nandy ni kwamba Nandy anasemekana anadanga mno, mtoto wa kike. Yani Nandy ana mabwana wengi wengi wanakuwa wanamuhonga honga. Na nasikia kuna safari moja alienda huko Bukoba, sijui akaonekana kuwa na danga lingine, sijui nini, mambo yamekuwa mambo. Mimi sina ukweli katika hilo, lakini ni story ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao, na ndio imeonekana eti ndio sababu ya Nandy kuamua kuvua pete kwa sababu Nenga amezidi kumdunda sana inasemekana, lakini Nenga amekuwa akimpiga, na sababu ya Nenga kumpiga Nandy ni kwa sababu Nandy anadanga, ana baba fulani huko anamuhonga honga, sijui ana vijana wenye mahela. Kwa hiyo Billnass anakuwa hana say tena. Kwa hiyo akiona mwisho siku mwanamke unakuwa kama hunisikilizi, yani unaendelea kufanya utumbo, anaona dawa yako ni kipigo. Ndio maana wanasema si umuuchebe, yani amwache kama Shilole alivyomwacha Uchebe. Umeona? Kwa hiyo hikapo bwana imekuja kuvunjika wakati ambao watu walikuwa wanatamani kuona ndo ndoa inafikia, kwa sababu Nenga aliahidi kufunga ndoa mapema sana, na pande zote mbili wanawatambua. Kwao Nandy wanamtambua Nenga alienda, kwao William wanamtambua Faustina alienda. Sasa haya mambo yanakuaje tena jamani? Haya mambo yanakuwa mazito kweli kweli. Wacha tuone itakuwaje, lakini hii ni miongoni mwa story ambayo imekuwa trending sana katika mitandao. Nikasema huwezi kupitwa, lazima upate kujua Nandy amekuaje. Mbali na kuvishwa kofia na Mheshimiwa Rais kule Zanzibar siku ya jana, lakini amevua pete, kavua pete ya bebi wake. Kupitia Instagram page ya Billnass, yeye hajaweza kama kuandika chochote kuhusiana na Nandy, but aliposti picha na kuandika kwamba wangetoa riziki wao, alafu kama vile anauliza, unajua ile anamaanisha kwamba wangetoa riziki wao, it means kwamba angekosa kabisa. Kuna watu wanamsemea vibaya, kuna watu wanamrushia maneno nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wacha tusubiri kama Nenga atathibitisha ni kweli wameachana au Nandy atathibitisha ni kweli wameachana sasa ile dhahiri, kwa sababu Nandy ameshaanza. Wanasema dalili ya mvua ni mawingu, kuvua pete, heart broken, sijui mambo ya everything, sijui ni nini, not drama, sijui hatuwezi kuentertain drama, yanaashiria nini kinaendelea? Ni kwamba wameachana. Kwa hiyo tunasubiri tu tamko la mwanaume aliyemvisha mwanamke pete kwamba kuanzia leo mimi na Nandy tumetengana, kila mtu aishi maisha yake. Hapo pia patakuwa pazito sana. So drop your comment utuambie una ushauri gani kwa wawili hawa, lakini pia una kitu gani cha kuweza kuzungumzia kwa vile ambavyo unamfahamu Nandy, umekuwa ukimuona katika mitandao, kwa vile ambavyo unamfahamu Billnass, umekuwa ukimuona katika mitandao, una kitu gani cha kusema juu yao? Drop your comments fresh. Mimi naitwa Fatma, big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Nikutakie weekend njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.